Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu ala nabii mustafa wa ala alihi wa sahbihi bilkirami wa shurafa. Watukufu wa Islam, sisi tutangulize shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizotuneemesha. Neema kubwa kama alivyosema, ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lakini katika neema hizo, neema kubwa ni kwa sisi Waislamu, kama alivyosema, nahnu fi rawhi waraha walhuburi wastiraha, ni'matul islami a'zamu ni'ami halat bisaha. Sisi tuko katika neema nzuri kabisa, na neema ya pili ni neema ya Mtume Muhammad, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametufanya sisi leo kuwa watu, kwa sababu lau si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Adam asingekuwepo. Adam mwenyewe baba yetu ambaye ndio asili yetu asingekuwepo, kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa asli asili, yeye ndio asili ya kila kitu. Kwa hiyo kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukusanyikia hivi, basi ni neema kwetu, na vile vile ni katika kuyapata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia tuyapate, kwa sababu mwenyewe kasema in tuti'uhu tahtadu, mkimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtaongokewa kidunia na kiakhera. Tuwashukuru ndugu zetu waliotangulia katika kutoa waadhi. Allah amewafikisha, amezungumza maneno mazuri, na wajalie azipambe ndimi zao, azitie nuru, zizidi kunawirisha nyoyo za watu wengine.
Amin ya Rabbi. Amin.
Almafuhumu ni kuwajulisha watu nyie ni wakina nani, ndio mafuhumu, kama alivyosema bwana mwanzo kwamba sisi ni wakina nani na tunatakiwa tuweje. Maisha ni kujijua kwanza, alafu ndio unajua unakaa na nani. Ujijue kwanza, alafu ujue unakaa na nani. Na sisi tumeletewa dini, haikutufundisha kutafuta maisha. Soma Qur'an. Dini haikutufundisha kutafuta maisha, dini imekuja kutufundisha kuishi. Kuna kuishi na kutafuta maisha. Kutafuta maisha ndio wanaposomea wenzetu, na ndio maana wanakuta wanavitaka hata vya watu, kwa sababu wanatafuta maisha. Lakini dini inakutaka wewe uishi na wewe ndio utoe, sio uchukue vya watu. Wa anfiqu, toeni. Dini ndio inasema, sio chukueni. Lakini ilmu ya pili inawafundisha watu kuchukua vya watu. Leo kodi unazoziona zinatolewa zote ni dhulma tu, kwa sababu Uislamu inakwambia utoe tena baada ya kukamilisha nisabu, viwango ndio utoe, na kama kiwango hakijatimia Uislamu hauchukui. Lakini huku mwezi ukiingia, umetoa, umepata, hukupata, kwa sababu ilmu yao inafundisha ilmu ya kuchukua vya watu, sio kuishi na, kwa sababu wanafundishwa kutafuta maisha, na sisi hatukuja kutafuta maisha na Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Vipi wewe unahangaikia maisha na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakuwekea maisha yako? Sisi tuna mpango toka tumboni, toka tumboni. Soma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tumeandikiwa kila kitu chetu, mambo manne tumeandikiwa. Sasa kwa nini tunaishi na hofu? Ndio maana innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
Tayyib, tayyib, tayyib.
Adi anamwambia Nabii Allah Adam na wenzie, qulna habitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya Kumbe kuna kitu Mungu tayari kakiwekea, lakini kina sharti tu. Faman tabi'a hudaya, baada ya hapo jawabu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tukae kwenye mstari tu, wala istaqamu ala tariqa. Kwa hiyo sisi tukae katika njia, na njia tushawekewa. Njia yetu ni Mtume Muhammad. Sasa ndio mtume huyu, ndio maana akasema in tuti'uhu tahtadu faman tabi'a hudaya, na hapa akasema in tuti'uhu tahtadu. Kwa hiyo turudini katika njia. Mtume ndio njia yetu, mtume ndio njia yetu, kama alivyosema hadhihi sabili ad'u ila Allah ala ana alafu waman ittaba'ani. Kwa hiyo ili tufaulu tumfuate tu sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hapo tutawaibia watu tu, tutaingia katika mifumo ya wizi kama alivyosema bwana, tutaingia katika mifumo ya wizi. Unamwambia mtu asome, lakini wanaosoma wote wanaona anaenda kuiba. Utamsherehesheaje kama alivyouliza kwamba ilmu ni nzuri? Tunaelewana vizuri? Tumefundishwa kuja kuishi, sio kuyatafuta maisha. Na ili uishi, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waliokaa na Qur'ani wakaishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawafi na njaa, hawakai na maisha ya msongo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amekuja kuondoa misongo. Hii misongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kuwaondolea watu. Kwa hiyo tukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatupotei. Tukitoka kwenye mstari huo lazima tuondoke. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha. Anaambiwa Mtume, kwa kusemeshwa Mtume ndio tumesemeshwa sisi. Kwa hiyo kwa kule kusemeshwa Mtume tumesemeshwa sisi. Sasa Mtume hayupo, sisi ndio akina Muhammadi. Sisi ndio akina Muhammadi wa leo. Ishi ki Muhammad utakuwa Muhammad, kwa sababu naibul fa'il, naibul fa'il asema al-fa'il marfu', sio? Wa naibu marfu'. Kwa hiyo tukikaa kiniaba ya Mtume kikweli tutanyanyuliwa tu, kwa sababu Sayyidina Bakari kanyanyuliwa kwa sababu ya kukaa nani? Mpaka Mtume anampenda, anaambia huyo mpenzi wangu nizikwe naye. Sasa nayo taki man ahabbani kana ma'i fil janna, kama tukuzikwa naye tutaingia naye peponi, lakini tuwe pamoja naye. Mwenyezi Mungu atujalie umoja na huo, tufe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuondoke hali ya kuwa sisi tumerehemewa, tuondoke hapa hali ya kuwa sisi tumeghufiriwa dhambi zetu, tumekidhiwa haja zetu. Wale ambao wana mafuhumu madogo hawafahamu sana, Allah awafahamishe sana. Wale ambao wana dhiki ya maisha, Mwenyezi Mungu ayakunjue. Wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaleta katika ardhi lakini wanajisahau, Mungu awakumbushe. Kadhalika kila mwenye haja Allah amkidhie. Kwa kina mama wenye mambo yao Allah awakidhie. Waliokuwa wanaohitaji waume Allah awaozeshe, na waliokuwa wanahitaji subira kusubiriana na waume zao Allah awazidishie subira, kwa maana wazidi kukaa na waume zao pamoja na dhiki ya hali tuliyokuwa nayo, kwa sababu duniani imekuwa sasa dhiki imezidi. Waqad dhaqat al-ahwalu min kulli janibin wa naqat bika al-amalu min kulli wijhati. Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee maafa, amjalie yule atakayejaliwa kuwa kiongozi awe kiongozi bora, amjalie yule atakayepewa usimamizi wa raia Allah ampe usimamizi bora, na amteue yeye kwa mapenzi yake, kwa sababu ndio anayemjua. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana ya musallim sallimna wal muslimin wadkhilna fi jiwari nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii sallam walhamdulillahi rabbil alamin.